Inaelezwa kwamba leo ni siku ambayo ligi kuu ya NBC kwenye swala zima la usajili nakwenda kutamatika, lakini ziko taarifa ambazo zimetufikia hivi punde mchana huu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Mohamed Dewji, ni kuhusiana na ule usajili ambao ulikuwa umeshindikana ndani ya Simba Sports. Hapo tunazungumzia Elie Mpanzu, lakini ni wazi ama dhahiri shahiri kwamba usajili huu unakwenda kukamilika hivi leo. Ziko taarifa ambazo zilienea takriban siku mbili nyuma kuhusiana na Leonel Ateba, lakini kutokana na maoni ya watu wengi ambao wapo karibu na Mo Dewji ni kwamba kiasi cha fedha ambacho kilitakiwa kutumika kwa ajili ya kumsajili Leonel Ateba ni bora kingepelekwa kwa Elie Mpanzu ambaye ameshindwa majaribio yake katika klabu ya KRC Genk. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii kwa muda huu, yani mchana huu, ni kwamba Elie Mpanzu kutoka sasa anaweza akatambulishwa kama mchezaji rasmi wa klabu ya Simba na sio Leonel Ateba, mshambuliaji huyu. Na ikumbukwe Elie Mpanzu ni winga mshambuliaji, kwa hiyo anakuja kuongeza ile idadi ama nafasi ambayo ya ushambuliaji ambao Simba Sports imeonekana kulegalega kama jinsi ambavyo ilielezwa kwamba coach Davis Fadlu ana uhitaji na striker ama mchezaji katika eneo la ushambuliaji, na Elie Mpanzu ni mmojawapo wachezaji ambao wanahudumu katika maeneo hayo. Kwa hiyo kutoka sasa ni kwamba dili la Leonel Ateba na klabu ya Simba limekufa rasmi, na dili ambalo limefufuliwa kutoka sasa ni kuhusiana na Elie Mpanzu, na ziko taarifa nyingi ambazo zinaeleza kwamba Elie Mpanzu yuko njiani muda huu akitokea Ubelgiji moja kwa moja kuja Tanzania, na ikumbukwe kwamba kama utakamilika ndani ya Simba utakuwa ni mchezaji mkubwa sana, na Simba watarajia makubwa kuhusiana na Elie Mpanzu. Kwa hiyo mpaka sasa Elie Mpanzu yuko njiani anakuja kuungana na wachezaji wenzake na ikumbukwe pia hakushiriki katika pre-season ya Simba kama ilivyokuwa kwa Leonel Ateba. Kwa hiyo tusubiri muda ndio utakwenda kuamua.